Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Hali zenu? Salama. Aha, nani anatuongoza?
Lakini
Mm.
ila wote
Mm.
saba wako hapa
Okay.
wamewaona.
Sawa.
Asante. Katika hospitali yetu leo 23, leo wameongezeka wengine 9 kwanza ilikuwa kwanza 22
Mm. Wameongezeka wengine 9 ambao wamechukuliwa huko
wagonjwa, wameletwa hapa na lakini kwa upande jumla idadi ya kuwa na wagonjwa 30 wapo pia, lakini tunaendelea kuwahudumia na wengine tumeweza kuwaruhusu, ambapo mpaka sasa katika wodi zetu tunao wagonjwa upande wa wanawake wako 9, upande wa watoto tunao wagonjwa 5,
Ah. Ah. Mm. Ah. Mm. Mm. Watano.
wodi ya wanaume tunao wagonjwa 7 na wote wanaendelea vizuri.
Eh. Mm. Okay.
Hapa tunapoelekea tunaelekea kuanza kuona wagonjwa kina mama.
Mm.
Katika wodi hii tuna wagonjwa
Kwa hiyo huna changamoto ya chochote?
Changamoto tulizonazo upande wa dawa, tunashukuru serikali yako imeweza kutoa huduma matibabu bure na tumeweza kupata dawa za kutosha.
Dawa.
Changamoto tulizonazo ni changamoto mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa ambulance kwa halmashauri.
Ah. Okay.
Tulikuwa nayo moja, lakini
Mm. Ya basi, salama.
ni daktari ambaye
Eh.
mtumie
Ya rufaa ya mkoa Mount Meru Arusha.
Mm. Mm.
na ndiye anahudumia wagonjwa hawa, anaweza kuwafikisha mkuu.
Okay. Aya.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Hapa ni wodi ya majeruhi akina mama.
Mm.
Mwanzoni tulikuwa nao 17, lakini wengine tukawaruhusu.
17.
Kwa sasa tumebaki na wagonjwa 9 ambao na wenyewe wana majeraha madogo madogo, hali zao zinaendelea vizuri.
Aha. Okay.
Pamoja na hayo wanaendelea na matibabu.
Pata picha.
Yeah, lakini pia tuna special case ambayo of course ni touching kwa mama yetu ambaye tuko naye upande huu hapa,
Mm. Mm.
watoto wake, lakini mwanae mmoja bado mwili haujapatikana na bado kidogo anahitaji matibabu ya kisaikolojia zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Otherwise wengine wote
Mm.
wako vizuri, wanaendelea na matibabu.
Mm. Mm.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, wasaidie.
Mm. Kwa hiyo hakuna kuvunjika, fracture, nini?
Kwa upande wa x-ray, uchunguzi wote uliofanyika hakuna aliyevunjika, ni majeraha madogo, michubuko ndio.
Ni majeraha madogo madogo. Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais, wale ambao wamevunjika vunjika na mambo mengine wako 10 walikuwa 10 na sasa wakapelekwa mkoa na wamefanyiwa wote operation.
Mm. Ndio wameenda mkoa. Mkoa. Okay.
Yeah.
Mm. Poleni. Pole sana. Eti dadangu, unajua Mungu na unajua Mungu ndio kila kitu, ndio anayetuleta na ndiye anayetuchukua, na kwamba kila linalotokea ni kwa sababu ya Mungu, si ndio? Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua, yoyote anayemwelekezea huyu nimpe mtihani, anampa. Sasa mtihani uliotokea ni wetu wote, lakini unamshika kila mtu tofauti, sawa eh? Kwa upande wako umetokea ulivyotokea. Sasa rudi kwa Mungu, mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu.
Ni mazito, lakini rudi kwa Mungu ndugu yangu, sawa? Rudi kwa Mungu tu, mshukuru Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu? Haya, pole sana. Haya, asante. Kina mama poleni. Haya, poleni sana. Tupokee matendo ya Mungu. Tupokeeni tu, poleni sana. Nimeambiwa mnaendelea vizuri, si ndio? Huduma zote zinapatikana. Haya, poleni sana. Mungu awaponye, mrudi nyumbani. Na sisi serikali tupo, tumetoka huko kuangalia maeneo yenu na tunafikiria nini cha kufanya ili tuwasaidie. Poleni sana. Haya, asante.
Tunaomba hapa aingie rais na
Hours.
aingie rais peke yake. Ingia, na wewe ingia. Wengine tutasubiri. Mheshimiwa Naibu Waziri,
Hayupo.
chumbani humo naomba aingie rais peke yake na daktari. Wengine wote tukae nje. Tusubiri, wengine wote tusubiri. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Okay. Ambao wana survive.
Nataka aingie rais peke yake na daktari huyo hapa. Wengine kidogo tuna tukio mahali.
Habari zenu jamani? Haya, poleni kwa matukio, poleni kwa kazi, hongereni kwa hudumia wananchi.
Ingia kidogo, kuna kitu tunafanya.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, karibu. Hii ni wodi ya watoto. Kama nilivyotangulia kusema hapa tunao wagonjwa watano, ambapo kati ya hao wawili ni akina mama ambao na watoto wao.
Hamjambo jamani.
Tukianza na huyu pia ameweza kupoteza ndugu zake kama jumla. Huyu amepoteza jumla ya ndugu watano, ambapo kwenye familia ilikuwa na ndugu 9, hivyo amebakia na yeye na mwanae huyu na mume wake na mtoto mwingine.
Mume yupo na mtoto mwingine.
Na bahati nzuri siku hiyo alikuwa amesafiri, yes. Lakini waliokuwepo siku hiyo nyumbani wote wamefariki.
Poleni sana.
Yes.
Na kitoto hiki.
Na huyu pia ni mojawapo ya majeruhi. Huyu aliweza kupata majeraha madogo madogo, hasa upande wa mguu na upande wa magoti, lakini yeye pia tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Wazee wake wapo.
Yes, wapo. Na bila kumsahau huyu pia mama alipata siku hiyo alikuwa anakaa na mtoto wake mmoja tu, na ndiye waliopata majeraha madogo madogo.
Nini bibi? Okay.
Yeah, otherwise naye pia tunamshukuru Mungu
Oh. Anataka kula, mbona humpi chakula?
ameendelea vizuri. Yeah.
Mpe chakula. Ki yupi? Hicho. Anaitwa nani?
Anaitwa Wina.
Nani?
Wina.
Wina. Wina njoo. Aya, nakwenda na wewe. Ah, mtoto umpi chakula. Mwepesi sana. Ana umri gani?
Mwaka na miezi 4.
Mwaka na miezi 8 kwa uzito huu? Hapana. Unafanya shughuli gani?
Sina shida.
Huna shughuli yoyote?
Ndio, nilikuwa nafanya biashara lakini sasa hivi niliacha, nilikuwa namuuguza kansa hiyo.
Alikuwa unamuuguza?
Ndio.
Kanaumwa?
Anaumwaumwa.
Ah, basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo.
Ni kweli, ni kweli.
Jitahidi. Uji nini, jitahidi, sawa?
Sawa.
Katoto kazuri haka. Haya, mama. Haya. Jitahidi na lishe, umesikia?
Sawa. Nashukuru mheshimiwa.
Wina. Haya, bye.
Asante.
Ndio mheshimiwa.
Haya, asanteni sana.
Changamoto
Mm.
moja.
Mm.
Lakini pia kuna uhaba mkubwa sana wa majengo.
Mm. Hii ni ya wilaya.
Wilaya.
Mm.
Yaani inakuwa ni ngumu kwa sababu hawa mara nyingi wangependa sana kuweza kuweka wodi ambayo angalau ni tofauti ili waweze kuikava vizuri, lakini kwa sababu ya upungufu inatulazimu tutumie wodi moja kuweza kuwahudumia wale ambao ni wa kawaida na wa kawaida, ambayo kitabibu inakuwa sio nzuri sana.
Mm. Ndiyo, Yes. Mm. Mm. Wa hawa walioathirika na wagonjwa wa kawaida. Mm. Kwa hiyo wagonjwa wa kawaida mmewatoa.
Tunao hapo hapo sema kwa sababu kuna pande mbili, angalau wanakuwa wanatumia upande mmoja na hawa wanatumia upande wa pili.
Mm. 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 Okay. Mm.
Yes.
Okay.
Hizo ndio changamoto kubwa ambazo
Mm.
tunaamini kwamba serikali yako sikivu.
Oh. Ambulance zipo.
Ndio.
Zipo, naona wanaendelea kugawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtapata.
Asante sana mheshimiwa.
Ambulance zipo. Majengo tutakwenda polepole.
Asante sana mheshimiwa.
Jinsi tutakavyomaliza kujenga vituo vingine tutarudia.
Ndio.
Habari zenu jamani?
Asante sana.
Salama. Haya, hongereni na kazi. Poleni na aliyotokea. Lakini hongereni kwa kuhudumia wananchi. Naomba sana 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 chapeni kazi. Wahudumieni wananchi, sawa? Asanteni sana. Haya, asante.
Asante sana mheshimiwa.
Okay.
Ndio. Asante sana mheshimiwa.
Endeleeni kuchapa kazi na upande wetu tutajitahidi.
Asante, nikutakie majukumu mema na asante sana.
Haya, asante. Haya, asanteni sana. Asante.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.